Stori kufikie kutoka wilayani Nkasi mkoani Rukwa. Mwalimu wa shule ya msingi Itete kata ya Kirando wilayani Nkasi, Clarence Mwanakurya mwenye umri wa miaka 29 anashikiliwa na jeshi la polisi kwa kumuoa mwanafunzi wa kidato cha kwanza Jesca Mwanji. Mwalimu huyo amemuoa mwanafunzi Jesca toka mwaka jana na kuishi naye katika majengo ya serikali yaliyopo katika shule ya msingi Itete aliposomea mwanafunzi huyo. Mkuu wa wilaya ya Nkasi Peter Lijualikali anathibitisha kutokea kwa tukio hilo na kamati ya ulinzi na usalama wa wilaya hiyo ni jitihada gani wamezifanya kuhakikisha wanakomesha tabia hizo. Mimi nilipotoka kwa nguvu Machupa TZA kutokea Nkasi mkoani Rukwa.
Operation ya kwenda kushughulika na swala la wanafunzi waliopata mimba na kuachishwa shule. Kiufupi, katika wilaya yetu ya Nkasi tuna tatizo kubwa sana la wanafunzi wa kike na wa kiume kuacha shule. Lakini sababu kubwa ni wa kike ambao wanaacha kwa wingi kutokana na mimba za utotoni ama ubakaji. Kwa hiyo usiku wa jana nilifanya nikiwa na timu yangu ya kamati ya ulinzi na usalama, tulifanya kazi maalum ya kwenda kwenye mwambao wa Ziwa Tanganyika, hasa maeneo ya Kirando. Kule nilipata taarifa kutoka kwenye vyombo vyangu kwamba Mwalimu Clarence Alfred Mwanakurya, mkazi wa Kirando, ambaye ni mwalimu wa shule ya msingi Itete, anaishi na mwanafunzi wa form 1 kama mke wake. Tukio hili lilinisikitisha, nikaamua kwenda kufunga safari. Na ni kweli nilimkuta mwalimu Mwanakurya na nikamhoji, tukamhoji timu nzima kamati ya ulinzi na usalama. Amekiri kufanya jambo hilo. Namna gani alifanikiwa? Kumekuwa na tabia na ndicho alichokifanya. Binti alimpa mimba akiwa darasa la 7, anamalizia mitihani yake darasa la 7 akiwa na mimba tayari. Wakati binti anatakiwa aanze form 1, yule mtoto akaenda shule ya sekondari Kirando ambako amepangiwa, alifaulu na akapangiwa sekondari ya Kirando. Yule binti wakamchukulia uhamisho, wakishirikiana na mwalimu mwenyewe Mwanakurya na familia ya huyo binti anaitwa Jesca Mwanji, wakajifanya kama wamemhamisha kwenda Sumbawanga kusoma. Binti akakaa Sumbawanga akajifungua. Baada ya kujifungua akarudi kuishi na mwalimu huyu Alfred Mwanakurya kwenye nyumba za shuleni. Yaani pale pale shuleni ambako huyu Jesca Mwanji mwanafunzi alikuwa anasoma pale pale shuleni. Mwalimu akamchukua Jesca akaenda akawa anaishi naye hapo hapo. Unaweza ukaangalia wanafunzi ambao Jesca aliwaacha, wanafunzi hao hawa wanakuja kumuona Jesca akiwa ni mke wa mwalimu Mwanakurya. Kama wilaya tumekuwa na changamoto ya watoto wa kike kuacha shule katika namna ambayo ni ya kustaajabisha kabisa. Nilikuwa napata ripoti watoto ambao wameacha shule walipaswa kufanya mitihani ya darasa la 7 wanaweza kutengeneza shule nyingine, yaani ni karibu wanafunzi 300 wamepotea. Sasa hii rekodi ni mbaya. Nitoe wito kwa wazazi, mahali popote ambapo utaona mtoto wako anakwenda na tabia hizi, toa taarifa tuweze kumsaidia. Binti mwanafunzi, mahali popote ambapo unamuona kuna kijana anakuzengea zengea katika utaratibu, toa taarifa kwetu. Lakini kipekee kabisa, kutokana na tukio hili la Mwanakurya, mwalimu kuishi na mwanafunzi wake kama mke wake, nitoe wito wa kipekee sana kwa walimu wangu, kwa walimu wa shule zangu za wilaya Nkasi. Sisi kama wazazi, ninyi kama walimu, tuna dhamana ya kulea watoto hawa. Hatuna wajibu wa kufanya hawa kuwa wake zetu. Na watoto hawa tunakaa nao kwa miaka yote. Sisi ni walinzi, ninyi ni walinzi wa watoto. There is no way kutakuwa na dropout walimu wasione.
Lakini cha ajabu eti mwalimu ndo kaoa mwanafunzi, tena anaishi ndani ya maeneo ya shule aliko anasoma mwanafunzi huyo huyo. Jambo hili limenisikitisha sana. Niwaombe walimu wa wilaya ya Nkasi na vyombo vyote vya dola na wote wanaohusika na ulinzi wa hawa watoto, tuwalinde watoto. Mimi kama mkuu wa wilaya nitasimama imara kuhakikisha kwamba tunaisaidia nchi yetu kuepukana na mimba hizi za utotoni.
Asante kwa kuiamini Ayo TV na millardayo.com. Hiki ndio kitovu cha habari.